Kwa niaba ya wananchi wa Karagwe na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la msingi. Kwa niaba ya wananchi wa Karagwe, sasa naomba swali namba 341 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge wa Karagwe, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF lilianzisha mpango wa NSSF Hiari kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wa vyama vya ushirika vya wakulima AMCOS na vyama vya kuweka na kukopa SACCOS kujiunga na hifadhi ya jamii. Mpango huu ulilenga kila mwanachama kuchangia kiasi cha shilingi 20,000 kwa mwezi ili aweze kupata mafao ya hifadhi ya jamii. Aidha, katika kuvutia wanachama kujiunga na mpango huu, shirika lilianzisha utaratibu wa kutoa mikopo kwa mwanachama aliyechangia miezi 6 na kuendelea kupitia SACCOS na AMCOS zao. Utaratibu huu haukuwa endelevu kutokana na wanachama kutokurejesha mikopo, kutokuendelea kuchangia na vyama vya ushirika kutokidhi matakwa ya kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limepitia upya utaratibu wa kutoa mikopo kupitia vyama vya ushirika na kuja na utaratibu mpya wa utoaji wa mikopo utakaoshirikisha Benki ya Azania. Utaratibu huu utaanza rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2017, ambapo wanachama kupitia vyama vyao vya ushirika vitakapokidhi vigezo watapata mikopo kupitia Benki ya Azania. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa juu ya mpango huu wa kujiunga na NSSF Hiari na swala zima la mikopo kupitia vyama vya ushirika zimekuwa zikitolewa mara kwa mara kupitia ofisi zetu zilizopo nchi nzima ikiwemo Karagwe. Aidha, wanachama kupitia vyama vya ushirika watataarifiwa juu ya utaratibu huu mpya wa kunufaika na mikopo yenye masharti nafuu.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwanza nianze kwa kuipongeza serikali kwa kuja na utaratibu mpya wa kutoa huduma hii kwa wananchi kupitia NSSF kwa kushirikiana na Azania Bank. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni mara ya pili nauliza hili swali katika bunge hili la 11 kwa sababu ni jambo mahususi. Jamii yoyote ili iweze kutoka kwenye umaskini lazima kuwe kuna kitu kinaitwa social safety net. Na huduma hii, huu mpango ulikuwa mzuri kwa sababu katika huduma hii wananchi wangenufaika na pensheni ya uzee, pensheni ya ulemavu, pensheni ya urithi, mafao ya uzazi, mafao ya mazishi, mafao ya matibabu na mikopo ya muda mfupi. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa niombe serikali waambie wananchi wa Karagwe, je, tutegemee lini NSSF na Azania Bank watakuja Karagwe ili wale wananchi ambao walitoa ule mchango 20,000 wakasubiri huduma kwa muda mrefu wategemee wataipata lini? Swali la kwanza. Swali la pili, serikali inaonaje kufanya pilot study kuanzia Karagwe na sehemu nyingine ili tuone namna ambayo tunaweza tukaleta social safety net alongside jitihada nzuri ya serikali inayoendelea kutupeleka kwenye uchumi wa kati. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge wa Karagwe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, swali lake la kwanza anauliza ni lini tutakwenda Karagwe. Kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba mikopo hii ilisitishwa kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo niliziainisha pale juu, mojawapo ikiwa ni kwamba fedha nyingi ambazo zilitolewa hazikurejeshwa kwa wakati, na hivyo kupelekea bodi ya NSSF kukaa upya na kutathmini zoezi zima la utoaji wa mikopo, na hivyo baada ya kujiridhisha na utaratibu huu mpya, sasa shughuli ya utoaji wa mikopo itaanza rasmi kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2017, na ninaamini pia wananchi wa wilaya ya Karagwe na wenyewe watafikiwa. Lakini katika kuliweka hili sawa, Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango huu wa utoaji wa mikopo kupitia NSSF unawalenga wale wote ambao ni wanachama wa NSSF. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge ya kwamba tarehe 1 Julai mwaka 2017 zoezi hili litaanza upya kushirikiana na Benki ya Azania. Swali la pili ni kuhusu masuala ya pilot study ya social safety. Mheshimiwa Naibu Spika, tumepokea maoni ya Mheshimiwa mbunge na tutayafanyia kazi ili tuone namna ya kuweza kuwasaidia Watanzania wengi zaidi kupata fursa ya kupata mikopo kupitia katika NSSF. Kwa hiyo tunapokea ushauri wake na tunamshukuru sana kwa ufuatiliaji, na nimwahidi tu kwamba haya aliyosema basi na sisi tutashirikiana na wenzetu wa NSSF kuona Watanzania wengi zaidi wananufaika kupitia mikopo hii ya NSSF.
Waheshimiwa wabunge, muda wetu umekwenda. Nitakaowaita kwa ajili ya maswali ya nyongeza, maswali mafupi ili majibu yawe mafupi tuweze kumalizia swali letu la mwisho. Mheshimiwa Hussein Bashe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba kuuliza swali dogo la nyongeza kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mwaka 2010 na mwaka 2015, kwa maana ya uchaguzi wa mwisho wa kumchagua Rais Jakaya Mrisho Kikwete, wananchi wa jimbo la Nzega na waliahidiwa na Rais Kikwete, lakini vile vile ahadi hiyo imekuja kutolewa na Rais Magufuli ya ujenzi wa daraja la Nhobola. Na mwaka jana Disemba, Rais aliwahakikishia wananchi wa jimbo la Nzega kuwa daraja hilo linajengwa kwa commitment iliyotolewa na waziri wa ujenzi. Je, ni lini daraja hilo litajengwa? Nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Hussein Bashe, mbunge wa Nzega mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa anayeongelea Mheshimiwa Hussein Bashe kwamba daraja hili la Nhobola, na amekuwa akiliuliza mara kwa mara na sisi tumekuwa tukimjibu mara kwa mara kwamba tunashughulikia kutekeleza ahadi hii ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ni ahadi ambayo ilirudiwa na Rais wa sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na nimhakikishie, pamoja nisingependa kusema lini, lakini muhakikishie kabla ya miaka hii haijaisha daraja hili tutakuwa tumelitekeleza kama ambavyo viongozi wetu waliahidi.
Asante sana. Mheshimiwa Edward Franz Mwalongo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi, lakini swali langu lilikuwa ni lile lililotangulia kwa.
Mheshimiwa Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nilikuwa naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, barabara ya Isandula ambayo Isandula iko Magu kwenda Jojilo mpaka Hungumarwa, barabara hii kwenye mpango wa lami usanifu ishafanyika. Ziko barabara mbili, barabara ya Kamanga kwenda Sengerema kwa Mheshimiwa Ngereja iko mkoa wa Mwanza. Tungependa kujua barabara hizi ambazo ni ahadi ya muda mrefu, ni lini hasa ujenzi wa lami barabara hizo utafanyika? Ningependa Mheshimiwa Waziri anipe majibu, kwa sababu tumekuwa tukiuliza barabara hizi mara nyingi humu bungeni. Ni lini barabara hizi zitajengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Ndassa, mbunge wa Sumve, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima nilionayo kwa Mheshimiwa Ndassa, sikutarajia aulize swali, hasa maswali haya ambayo amekuwa akiyarudia na muda wote nilikuwa nikimwambia kwamba mzee wangu ambao umekaa humu kwa muda mrefu, usihangaike kuendelea kuuliza maswali haya. Serikali hii iko makini Na nikuhakikishie tumeanza mipango na wataalamu wamesikia uliouliza hapa, kama ambavyo walisikia kule nyuma ulipouliza, wanaendelea kuifanyia kazi na tutakapopata jibu sahihi tutakuletea. Kikubwa tunachokuahidi ni kwamba barabara hizi ni ahadi ya viongozi wetu na ni lazima lazima ahadi hizi zikamilike kama zilivyo ahadi zingine zote za barabara sehemu mbalimbali za nchi.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Kwa kuwa barabara kuu ya kuingia wilayani Lushoto ni moja tu na hizi mvua zinazoendelea kunyesha mawe na vifusi vinaziba barabara. Je, serikali haioni sasa imefikia wakati wa kutujengea barabara mbadala ya kutoka Dochi Ngulu hadi Mombo ambayo ni kilomita 16 tu ili kunusuru maisha na mali za wananchi wa wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Shekilindi, mbunge wa Lushoto, swali ambalo nikiri ni mara ya pili kuniuliza, ingawa mara ya kwanza kuniuliza ndani ya bunge. Naomba nikiri kwamba analifuatilia sana swala hili na niwapongeze sana wananchi wa Lushoto kwa kumpa dhamana hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa nafasi hii niliyopewa, ninamwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga naye alete maoni yake kuhusu ombi hili kama ambavyo nilimwelekeza awali, ili hatimaye tulifanyie maamuzi na tuone namna ya kulitekeleza.
Swali fupi, Mheshimiwa Dunstan Kitandula.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Tanga Mabokweni Maramba Bombo Mtoni Mlalo mpaka Same ni barabara inayounganisha mkoa wa Tanga na mkoa wa Kilimanjaro, na kwa mara kadhaa barabara hii imeahidiwa kujengwa kwa kiwango cha lami. Ni lini sasa barabara hii itajengwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dunstan Kitandula, mbunge wa Mkinga, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimwombe Mheshimiwa Dunstan Kitandula tukutane ofisini na wataalamu ili tuweze kujadili kwa kina swala hili ili huu usumbufu usiendelee. Tuwe na lugha moja kati yetu sisi wataalamu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaotumia na hasa wananchi wa jimbo la Mkinga wanaotumia barabara hii waondokane na adha ambazo wanazipata kwa sasa. Nikuombe tukutane na wataalamu, katibu mkuu pamoja na watu wa TANROADS, tuijadili kwa kina ili hatimaye tupate majibu sahihi na majibu ambayo wote tutakuwa tunaelewa kwa pamoja na hatimaye tuchukue hatua.
Mheshimiwa, sasa tutamalizia swali letu la mwisho, Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mheshimiwa Albert Obama Ntabaliba, mbunge wa Buhigwe, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Jason Rweikiza.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Albert Obama Ntabaliba, mbunge wa Buhigwe, naomba swali lake namba 346 lijibiwe.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Albert Obama Ntabaliba, mbunge wa Buhigwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, zao la tangawizi ni miongoni mwa viungo vyenye thamani kubwa na linalimwa kwa wingi katika mikoa ya Kigoma, Ruvuma, Kilimanjaro, Morogoro, Tanga, Njombe, Songwe na Mbeya.
Kama alivyosema Mheshimiwa Ntabaliba, zao hili limekuwa na tatizo la upatikanaji wa soko zuri na la uhakika. Ili kutatua tatizo hili, wizara kupitia Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade imeratibu jitihada za kupata soko katika nchi za Ulaya na Marekani. Wateja wa awali wamefurahia ubora wa tangawizi za Tanzania na wameomba watumiwe tani 25 kama sampuli ya kujaribu soko, market testing. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mshauri Mheshimiwa Ntabaliba na wananchi wenye fursa ya kulima tangawizi katika maeneo yao wawasiliane na wizara yangu au taasisi ya SIDO pamoja na mamlaka ya TanTrade. Soko la Ulaya na Marekani ambalo limevutiwa na ubora wa tangawizi yetu linahitaji takriban tani 750,000 za viungo kwa mwaka kama tukikidhi vigezo.
Mheshimiwa Jason Rweikiza, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru pia serikali kwa majibu mazuri, lakini na maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali inaona vipi, kwa sababu gani, kwa nini wasifikirie kutafuta wawekezaji ili wajenge viwanda huko Buhigwe au kiwanda huko Buhigwe cha kuboresha, kuongeza thamani wenzao la tangawizi ili wananchi waweze kunufaika zaidi, kupata ajira na kadhalika, badala ya kufikiria soko la kwenda Ulaya na Marekani peke yake. Lakini swali la pili, matatizo ya tangawizi Buhigwe yanafanana na matatizo ambayo tumekumba kule Bukoba kuhusu vanila. Vanila ni zao ambalo liliingia Kagera likawa na mafanikio makubwa sana, likastawi vizuri na lilikuwa na bei nzuri sana, lakini hakukuwa na soko la zao hili. Kwa hiyo wananchi wameacha kulima zao hili. Serikali ina mpango gani kusaidia wananchi hawa ili zao hili lifufuliwe na liongeze kipato kwa wananchi?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Dr. Captain Pilot Jason Samson Rweikiza, mbunge wa vijiji vya Bukoba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inashirikiana na wananchi kutafuta wawekezaji, na wawekezaji ukitaka kuwapata ni mamlaka ya mkoa kushirikiana na SIDO na TanTrade inatafuta wawekezaji. Na nirudie Mheshimiwa Naibu Spika, wawekezaji wa kiwanda cha tangawizi ni sisi wenyewe. Kiwanda cha tangawizi kinahitaji pesa isiyozidi milioni 200-500. Hii Watanzania wa kawaida wanaimudu. Kwa hiyo wawekezaji wa viwanda vya tangawizi milioni 200, 300, 400, 800, kiwanda cha kati sisi tunaweza. Namba mbili ambayo inaendana na namba moja, Mheshimiwa Dr. Captain, ni kwamba nawasiliana na mkuu wa mkoa wa Kagera. Kati ya mwezi wa 7 mpaka wa 8 litaendeshwa kongamano kubwa la wafanyabiashara na wawekezaji. Mimi ni mdau wa Kagera, tunasimama wote. Nikitoka hapo na kwenda Kigoma, nitakayoyasema Kagera nitayasema Kigoma. Tuchangamke sisi wenyewe tuwekeze.
Mheshimiwa Zainab Katimba, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kwanza kutambua kazi kubwa inayofanywa na serikali katika kuelekea katika uchumi wa viwanda, lakini ningependa kuuliza swali moja la nyongeza. Changamoto zinazokabili zao hili la tangawizi ni zile zile ambazo zinakabili zao la mchikichi. Je, serikali haioni ni wakati wa kuendelea kuongeza nguvu kuhamasisha wakulima waweze kuongeza uzalishaji wa michikichi na kujengwe kiwanda cha kuchakata na kusindika mawese ili kuweza kuongeza kipato kwa wakulima na kuleta manufaa kwa taifa hili?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ajat Zainabu kama ifuatavyo. Ndiyo, mpango wa serikali kwa mkoa wa Kigoma ni kuainisha kaya 100,000 ambayo kila kaya itapanda michikichi Na tunawasiliana na wabunge wa Kigoma akiwemo Mzee Swazgwaho, Peter Serukamba, tuweze kupata vikonya vya kupandikiza kutoka nchi za Malaysia ambazo tutatumia kituo cha Arusha kuzalisha vikonya zaidi kusudi tuzalishe miche ya michikichi tuwagawie wananchi kwa bei nafuu, tofauti na shilingi 5,000 ambazo mnanunua mchikichi. Tunakuja Kigoma.
Mheshimiwa Alan Kiula, swali la nyongeza.
Nashukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Pia nishukuru kwa kutembelea Singida. Tulikuwa pamoja Singida, nakushukuru sana. Zao la vitunguu maji ambalo linapatikana sana katika mkoa wa Singida na hasa Mkalama, nalo lina changamoto hiyo ya soko. Je, serikali ina utaratibu gani wa kuratibu uuzaji wa zao hilo la vitunguu ambapo unaona sasa wananchi wanahangaika?
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la rafiki yangu Mheshimiwa Alan Kiura kama ifuatavyo. Kazi ninayoweza kumwahidi ni kwamba tutawafundisha zaidi wafanyabiashara namna kutafuta masoko, na watu wa serikali ya Sudani Kusini wameonyesha nia ya kununua bidhaa direct kutoka Tanzania. Vitunguu yetu ilikuwa inatoka hapa inakwenda nchi nyingine, nchi nyingine inauza Sudani. Kwa hiyo tutasaidiana kutafuta masoko humu ndani na nchi kama nilivyoitaja hii ya Sudani. Kuratibu, hatutaweka mikono kwenye shughuli. It's a free market, tutaiacha soko iende yenyewe, lakini mimi na wewe tutawafundisha watu wetu mbinu za kuweza kutafuta masoko ya nje. Kuna soko kubwa. Lakini nichukue muda huu kuwaomba wafanyabiashara wote wa Tanzania, kuna soko la vitunguu na mbatata na viazi mwezi mtukufu Ramadhani kwenye kisiwa cha Pemba. Wajaze majahazi na vyombo vyote wapeleke chakula, kiko Pemba, soko liko Pemba kule.
Mheshimiwa Saumu Sakala, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Pangani na pwani ya mkoa wa Tanga tunalima sana mwani. Sasa hivi wakazi wa Pangani wameacha kidogo kulima zao la mwani kutokana na kukosa soko. Sasa Mheshimiwa Waziri, utasaidiaje wakazi wa Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla katika zao hili la mwani kutusaidia kutuletea wawekezaji na soko pia? Mwani unalimwa baharini. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipatia fursa nijibu swali la Hajat Saumu. Alibidi aweke kiangalizo kunieleza mwani nalimwa wapi. Mimi kwetu ni Pemba, mama yangu anaitwa Mariam, huyo anamfahamu. Kwetu ni Pemba, kwa hiyo na mimi mambo ya mwani nayajua. Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba nilikuwa Tanga juzi kwenye maonyesho ya kimataifa. Tija ya mwani ni kutengeneza kiwanda cha kuongeza thamani, na kiwanda cha kuongeza thamani ni kiwanda kidogo ambacho Mheshimiwa Mbunge unakimudu. Ninapoendelea na juhudi za kuhamasisha viwanda vidogo na vile vya kati, tunakwenda Tanga kuhamasisha namna ya kuongeza thamani kwenye mwani, iliki na mdarasini ili tuweze kupata soko. Soko la bidhaa za wakulima ni kuziongezea thamani.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa demand ya zao hili la tangawizi imekuwa kubwa sana kama Mheshimiwa Waziri alivyokiri, hata majirani yetu Njombe wanalima zao hili. Sasa ni mkakati gani wa makusudi ambao serikali imeweka kuhakikisha tunawajengea uwezo hawa wakulima wetu ili kilimo chao kiwe na tija? Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nijibu swali la binti yangu Mheshimiwa Tweve kama ifuatavyo. Wakulima wa Tanzania wana uwezo na wanaelewa. Kinachoamua ushindi ni mahitaji ya soko, the market pool.
Kwa hiyo tulichofanya, jambo la kwanza, serikali kwa kushirikiana na mbunge Mheshimiwa Anna Kilango tunaweka bilioni 1.7 kwenye kiwanda cha tangawizi cha Same. Tuchukue tangawizi yote tuichakate Same, tuweze kwenda kwenye soko. Soko likivuta zaidi, wananchi watavutiwa na bei na watazalisha. Watanzania wanajua kinachowaamua ni soko. Panapokuwa na bei nzuri, wananchi watazalisha, hawahitaji ruzuku yoyote. Kwa hiyo tunamwezesha mama Kilango makusudi, tunamwezesha, tumempa 1.7 bilioni kiwanda kile cha Same kifanye kazi. Tutachukua tangawizi yote, ikionekana mahitaji zaidi tutaweka Buhigwe, tutakwenda Ileje, tutaweka kiwanda, basi viwanda vitakuwa vinasababisha wananchi wanalima zaidi.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.